Bagamoyo katika ile pool party ya Pisi Kali in town. Bwana, nikwambie kitu kimoja, watu wameweza kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mji wa Bagamoyo katika maeneo ya Green Park Village Bagamoyo hapa kwa ajili ya kuenjoy na vitu kama hivyo. Unajua bwana, hata kama unapofanya kazi, unafanya shughuli zako za maisha kawaida, lakini binadamu inabidi upate angalau muda fulani hivyo wa kurefresh akili yako na kupata matilio mapya zaidi. Sasa mimi nimeweza kufika hapa maeneo ya Bagamoyo Palm Village, I mean Park Village, na kikubwa ambacho tumefika hapa, nataka nikuoneshe bwana kuhusiana na hii Pisi Kali Pool Party. Nataka nikakuonesha sasa kitu gani ambacho kina happen, watu waliohudhuria leo. Kuna mastaa pia nimepata hizo skendo kwamba wapo humo ndani ambao walikuwepo kwenye game hawakuwepo na vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka nikapiga story na mmoja mmoja, alafu nikuoneshe nini ambacho kipo kwenye leo maeneo ya Bagamoyo katika Pisi Kali Pool Party. Brother, inakuwaje?
Oh, anakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, hapa ndo umesimama kama ulinzi au sio?
Naimarisha ulinzi hapa.
Mimi naomba uongelee kitu chochote tu kuhusiana na hii hapa Pisi Kali Pool Party. Wewe kwanza kama ulinzi, sekta yako na vitu kama hivyo, ilikuwaje leo watu walivyofika mpaka sasa hivi shughuli inavyoendelea?
Kwa leo shughuli inaendelea vizuri na watu wameamka, muonesho mkubwa, una vibe kubwa. Umeona watoto wazuri wamekuja vizuri, wamevaa vizuri, wamependeza. Yaani kwamba ni tamasha fulani hivi ambao la amazing sana tu. Yaani kwamba kile kitu cha watoto wa mjini wamekionyesha hapa kweli wao watoto wa mjini.
Pisi Kali kama walivyosema kweli zipo ndani?
Zipo za kutosha na zipo za kumwaga. Yaani za kumwagika.
Wewe kuna kama pisi ngapi hapa zishakuchanganya katika kupita moja moja?
Yaani kwa moja moja kuna pisi kama 10 hivi, sijui nichague ipi katika hizo.
Usiniambie babu.
Kama kawa.
Bwana, tuendelee mbele zaidi. Mimi nataka nikuoneshe watu ambao walikuwepo humu ndani na ambao wameweza kuhudhuria usiku huu wa leo. Pale niliweza kuongea na bodyguard au mlinzi ambaye yupo katika sekta ya ulinzi kabisa, lakini ile hapa kama unavyoweza kuona ndio bana ambao imeweza kudhaminiwa katika hii Pisi Kali Pool Party, BonaTV, Sada Makeup pale na wengine wengine kibao tu ambao ndio wameweza kuwa ma partner na business pia na sponsor katika hii party. Lakini hiyo ndio red carpet yetu na watu kama unavyoona watu ni wengi zaidi. Sasa mimi nataka nipige story moja moja ili pate kukuonesha nini ambacho kinachoendelea na watu wana enjoy vipi. Kama nilivyokuambia eneo hili hapa ili ni zuri alafu pia ni kubwa kwa sababu ni kama park village. Kuna swimming pale unaweza kaona, kuna ngoma ngoma ambazo zinaendelea. Watu ni wengi sana ambao wameweza kufika katika kipande hiki hapa. Na BonaTV tukakuhakikishia kwamba nataka nikuletee kimoja baada ya kimoja. Unaitwa nani wewe kwanza, jina lako?
Husna.
Husna. Umetokea wapi Husna? Leo tumekutana hapa Bagamoyo kwenye Pisi Kali Pool Party.
Nimetokea Sinza.
Wapi?
Sinza.
Nini ambacho kimekushawishi mpaka ukaamua ufike leo kwa Bagamoyo? Sinza Dar es Salaam hiyo. Hivi Pisi Kali lazima iwe na kitu gani labda?
Kaka, hilo swali ni gumu sana kwangu kuniuliza.
Wewe sio Pisi Kali.
Mimi sio piskali ila mimi ni demu mkali.
Wewe ni demu mkali sio Pisi Kali. Kwani Pisi Kali ina maana gani? Kwani Pisi Kali ni mtu gani wa aina gani?
Yaani kwa nao wenyewe wanavyosema kwamba sijafikia bado vigezo vya piskari.
Pisi Kali lazima aweje?
Piskari lazima awe ana gari yake, piskari lazima awe ana nyumba yake, piskari lazima awe anatumia hela kwake mwenyewe. Lakini sijafikia hatua kuwa na gari.
Kwa hiyo baada hatujafika kwenye Pisi Kali.
Kwenye hela nashukuru, naweza nikatumia hela kwangu mwenyewe.
Sasa mimi nimeambiwa leo ni pool party ya Pisi Kali sana. Jiuliza wadada wote walio humo ndani wana magari au inakuwaje?
Hapana, sio wote ambao wana magari. Hicho kitu sio cha kweli.
Basi poa bwana, watu ni wengi sana ambao wameweza kufika maeneo haya hapa. Na kikubwa mimi nilikuwa nataka tupige nao story moja mbili tatu. Kama unavyoweza kuona eneo ni kubwa na watu wanazidi kuenjoy. Hapa niko na washikaji zangu kama unavyoweza kuona wamepoa kabisa wazee. Baba ni aje?
Kama kawa.
Kama dawa.
Kama kawa.
Wakuitwa nani mnyamu?
Naitwa Ray Barrow, the baddest marketer from Maisha Club.
Au sio?
Yeah.
Bwana, leo kwenye Pisi Kali Pool Party kitu gani ambacho umeenjoy na kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaamua uibuke huku?
Vitu vingi yani kwamba swimming na kuna vitu kama shisha unajua eh? Afu watoto kama wote watoto wazuri si unajua? Vitu kama hivyo yani burudani kama hivi tumetulia na wanangu nini tumepoa. Kwa hiyo nimeenjoy vitu vingi sana.
Kwani mwanangu Pisi Kali lazima iwe na ina kitu gani?
Piskali lazima kuwa kuna watoto wakali, ndio maana piskali. Hawezi kuwa piskali afu watoto wakawa waeleweki. Unajua ukisema piskali maana yake unamuongelea ni mwanamke fulani mkali.
Mkali kivipi?
Yaani mkali Mnyamwezi, amejaa, amekata, mzuri, anavutia, alafu unajua kila rangi, yani nyeupe, nyeusi, yeah.
Oya, Mnyamwezi inakuwaje baba?
Yeah man, kama naitwa Kevin Cash.
Kama kawa. Wakuitwa nani wewe? Wewe mwanangu, shemeji yetu Pisi Kali.
Piskari balaa.
Kwani Pisi Kali lazima awe vipi labda definition yake ambayo wewe unaielewa kichwani mwako?
Kwa muonekano wangu yani. Piskari mzuri. Sawa. Ka shape fulani hivi amazing.
Afu
Piskali hawezi kuwa bonge.
anaweza kuwa bonge pia. Lakini nategemea anavyojiweka yeye kama
Ah, Piskali kumbe kujiweka tena. Au sio?
kujiweka.
Sio lazima mashape nini na nini.
Unaweza kuwa mkali afu ujiweki kiukali, unaonekana wa kawaida.
Lakini una enjoy ndani ya Bagamoyo.
Fresh kabisa yani.
Brother hapa inakuwaje mzee?
Bwana poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekushawishi wewe mpaka leo umeweza kuhudhuria hapa Bagamoyo kwenye pool party ya Piskali?
Yeah, ujue vitu kama hivi kwa mwaka mnakuwa machache sana. Kwa hiyo yani kuna vitu vimenivutia. Kwa hiyo unakuja kujua na watu wengi, unakuja kuenjoy, una fly life yani. Yeah.
Piskali lazima aweje wewe kwa uelewa wako?
Yaani kwa wangu mimi, swali kidogo, unaweza kuuliza swali lako tena?
Piskali, Piskali unavyosikia neno Piskali, huyu ni mtu aina gani? Lazima aweje? Lazima awe na nini na nini?
Piskali ni mtu mwenye muonekano mzuri, tabasamu zuri. Sio kama mtu mzuri hapa, check tabasamu lake, check muonekano wake. Ndio maana Piskali.
Piskali? Kweli?
Yeah.
Mami, mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh.
Mambo.
Poa. Wakuitwa nani kwanza jina lako?
Naitwa Asia Kopatra.
Aisha. Aisha?
Asia Kopatra.
Okay bwana, mimi nasikia Piskali lazima kwanza iwe na ndinga nini? Hivi ni kweli?
Ni kweli, si unaona na ufunguo kama huu?
Kwa hiyo akiwa ana gari, ana ufunguo wa gari sio Piskali.
Sio piskali kabisa. Unaonaje kwanza? Nimetupia.
Kuna wale wadada unakutelea kujisnap nini kaposti Piskali in town na vitu kama hivyo, ambapo unakuta hana gari, hana nini, lakini hiyo wale wale inakuwaje? Na wao inabidi waitwe Piskali au inakuwaje?
Lazima hicho kwa sababu kama akitupia kama mimi hivi fresh, sio lazima mpaka ndinga.
Kitu gani ambacho umeenjoy leo kwenye pool party ya Piskali?
Da, nimeenjoy kwa sababu nimekutana na marafiki mbalimbali wakina HK, wakina nani, kwa sababu tunaonaga tu maisha sasa hivi tunaona live nini fresh, yani kama hivyo.
Unaitwa nani umeniambia?
Naitwa Asia Kopatra.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kinondoni.
Lakini by the way, mambo ni mengi sana. Ukifika hapo unaweza ukaenjoy. Kuna swimming kama nilivyokuambia, lakini pale nyuma kuna jiko moja la kibabe sana. Lakini huwezi kufanya vitu vyote hivyo bila koo lako kuwa na vimiminika fulani hivi. Lakini kwenye usawa huo leo tunaye Husna hapa Sergeant. Sasa ngoja nipige naye story kwanza, kwa nini ameamua kutufanyia hivi? Hii biashara ameanza lini? Kama kuna ofisi atuambie iko wapi. Husna, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mzima, karibu. Maji angalia hapo nyuma yapo.
Mimi nimejiuliza, Husna hii biashara kaanza lini?
Mimi mbona nafanyaga sana. Nikiandaa hizi show mara nyingi waga naweka vinywaji mimi mwenyewe nauza. Yeah.
Tunapiga sana pesa huko.
Kawaida.
Wewe upendagi kuhangaika kwenye party, ndio maana ukajitafutia sehemu yako. Wewe unahudhuria lakini wewe unatulia.
Yeah, napenda huwa napenda kutumia fursa ya kitu. Kwa hiyo nimekuja kuenjoy pia nimekuja kufanya biashara.
Husna kama Husna naye tunamuweka kwenye pisikali au inakuwaje?
Mimi ni piskali, piskali lazima wewe mtafutaji. Yaani unakuwa mzuri afu mtafutaji. Usubiri kupewa, ndio maana ya piskali, yeah.
Kwani pisikali lazima iwe na shape?
Piskali inaweza kawa ina shape lakini kawa pisi moja imesimama.
Pisikali lazima iwe na gari?
Piskali lazima uwe na gari. Unakuwa piskali hata gari ya miguu minne una bwana, haiwezekani.
Mimi nimefurahi sana kutokana na hichi kitu. Mimi nataka uniambie kitu kimoja ambacho kimekuvutia leo kwenye pool party ya Piskali na vitu gani ambavyo umeexperience vipya pia na umejifunza labda.
Kwanza unajua piskali imekaa, unakumbuka zamani kulikuwa na maisha ya mtaani ambayo sisi tumekulia mtaani, mnatoka mnaenda beach hivi, camp vile. Kwa hiyo hii sasa hivi imekuwa kisasa. Kwa hiyo watu mnakutana marafiki, mna enjoy, mnapiga story, mnaangalia mashindano ya kuogelea, mnakula, mnakunywa, hivyo maisha yanaenda.
Wachumba tunapata humo humo tunakutana.
Bebe lazima ziwepo.
Shemeji uko wapi?
My boyfriend hapa hayupo. Kwanza mimi sina, kwa mimi na boyfriend?
Si ndio huyu ambaye umemsema hayupo?
Mimi hata sasa hivi sina boyfriend bwana. I'm single.
Pisikali kweli inaweza ikawa single?
Iko single inakuwa haina permanent lakini inakuwa.
Bwana, mimi nikuache Husna, mimi nimeenjoy sana kwa kitu ambacho nitakufuata baadaye tupate kuongea zaidi. Ila kwa right now ngoja nikuache tuendelee na vitu vingine. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba hapa burudani ni nyingi sana na watu ni wengi. Alafu hii party ilikuwa ni hivi, una washikaji zako, marafiki zako, just wewe unatoa tu order na request kwamba mimi nataka kwenda Bagamoyo, ndio ilivyokuwa. So watu unaona hapa wote sio kama wanajuana, Wengine hawajuani, ila leo kwa sababu ya kuenjoy na vitu kama hivyo watu wamekutana hapa. Mzee, inakuwaje baba?
Aisee bwana, yeche yeche mwana.
Wakuitwa nani wewe jina lako?
Abdiwani kama Abdiwani, bango kubwa.
Abdi One.
Yeah.
Leo katika hii party wewe unahusika upande gani mzee?
Mimi ni mojawapo kati ya support kubwa wa Piskali au sio bwana, waliokusanyika hapa kati katika fans kubwa kila season. Kuanzia namba 1, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka hii ya saba.
Wewe mwanangu umetokea wapi kufika hapa Bagamoyo?
Mimi nimetokea Chanika kwa zoo.
Hivi Chanika kule kuna Piskali kule Chanika?
Kama wote mwana, kuna viswaswadu na hapo pisi za kwenda.
Mimi nasikia Piskali lazima awe na gari babu.
Alikongopea nani? Unaweza kwa Piskali na hapo unaandika hapo unashoboka. Na hapo unasubiri vile vile.
Kwani Piskali lazima aweje labda? Hem, nieleweshe labda.
Piskali ni demo fulani hivi anajielewa. Piskali ni demo fulani mtafutaji. Piskali ni demo fulani kwamba anajua nini anafanya na ana focus katika maisha yake. Piskali adangi ovyo. Piskali afunuli funuli ovyo ili mradi tu. Umeelewa eh? Piskali anajitambua zaidi kwenye maisha. Unaweza mtu akawa na gari alafu kumbe gari ya baba yake. Yaani sababu ya Piskali. Piskali atafuta cha kwake, Piskali anakaa kwake. Piskali apange, Piskali hakai kwa mama kwamba kugonga hodi. Piskali anakaa kwake au anakaa kwa nyumba ya ulisi. Umeelewa?
Eh bwana, brother kanipa definition nzito sana. Mzee wangu inakuwaje? Kama kawa.
Sana mwana.
Wakuitwa nani babu?
Duli duli duli.
Duli Duli.
Yeah, niambie.
Wewe babu, wewe koko Pisikali wewe unaelewa vipi Pisikali kama pisi?
Piskali mwanamke alosimama, yani si unajua?
Pisikali aweza kawa bonge hivi.
Ah, hilo tipwa tipwa hilo.
Ha?
Mzee, hilo tipwa tipwa. Nyama nyingi hizo tena sio piskali. Piskali mwanamke alonyoka, mwanamke ambaye anajielewa piskali.
Hivi Piskali akiolewa naye anaweza kawa mke, yani mke anaweza kaitwa Piskali pia.
Bado bado huyo ni piskali tu.
Hata mke.
Eh, mke ni piskali mzee, unaoaje wewe?
Sasa anajielewa na anajitambua.
Lazima wewe piskali mzee baba.
Basi sawa, leo pool party ya Piskali. Kuna Piskali kweli hapa ndani?
Eh baba, kama zote baba ni.
Au macho yako mabovu, angalia kule ulipojifunika.
Kama zote.
Eh bwana, mimi nikwambie, mimi inabidi niongee na watu wengi sana ambao wako hapa. Kuna kijana hapa kidogo amenichanganya muonekano wake, sijamuelewa elewa. Ameshine nini, ameweka viatu nini. Alafu hiyo sura kama inakuja inakataa hivi. Inakuwaje mzee?
Kama kawa fresh.
Kama kawa. Wakuitwa nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Juvik. Juvik, Juvik.
Juvik Juksi.
Juvik.
Ah, Juvik. Mbona kama muonekano wa Juksi fulani hivi, ni mdogo wake, ndugu yake au imekuwaje au ni shabiki tu tumeamua kujiswitch?
Yaani huu muonekano ni kwangu mimi yani. Ah, muonekano ni wangu yani.
Mbona unaonekana kama Juksi babu?
Wewe ndio umesema, lakini nahisi Jux ndio anaonekana kama mimi.
Eh?
Yeah.
Juksi?
Anaonekana kama mimi.
Poa, by the way, nimeweza kukutana na wewe hapa leo Bagamoyo kwenye pool party ya Piskali. Kitu gani ambacho umeenjoy kwanza baada ya kufika hapa?
Hai bwana, ujue hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa eh. Lakini kwamba vitu ninavyoviona hapa ndio maana naona nimetulia kwanza, nashangaa, ninaangalia, naona sielewi, najiuliza kwa nini mara ya kwanza ni kwa nini mara ya kwanza sijawahi kufika hapa. Ehe, natamani hizo season zilizopita hizo ningekuwepo. Bala ambayo nimeliona hapa. Ndio maana nimetulia kwanza naangalia ramani. Alafu nikishaona pa kutua najua na kutulia wapi.
Hivi nikikuwekea Vanessa Mdee na Mimi Mars, hapa yupi Piskali hapa mwanangu?
Ah, hapo nimemaliza.
Sio Vanessa?
Hapana kwa kweli.
Kwani Piskali lazima iweje?
Uwe na vigezo vyote vya pisikali.
Kama nini, labda gari, nyumba, nini?
Yaani vigezo vyote vinavyohitajika.
Au sio?
Alafu yaani kwamba paka nimemchagua Mimazi, ujue mimi vitu vidigidigi sivielewa na nini yani. Ndio maana nimemchagua Mimazi. Mimazi mtu level yake kama mimi, yani unajua tukisimama tukitembea kweli wale watu.
Mwanangu naona umepoa sana hapa maviatu, unafanya fashion, unafanya kitu gani?
Hamna, kawaida tu nimetulia tu, unajua tena unyamwezi. Yeah.
Kwa mwanangu tunatembea na viatu pia hizi zote.
Hamna, ni kwamba hivyo vipo tu, lakini kawaida, tuseme kawaida. Eh.
Eh bwana, mimi nikwambie ndani ya Bagamoyo leo kume happen sana, wachumba ni wazuri wengi sana, namaanisha maua ni watoto wa kike. Lakini ma brother men pia wapo kibao humu ndani. Vitu ni vingi ambavyo vinaweza kuhappen. Kwa kumalizia tu mimi ngoja niongee na hawa washikaji. Brother inakuwaje mzee?
Poa poa poa.
Kama kawa.
Yep.
Wakuitwa nani wewe?
D.
D.
Yep.
Nini ambacho kimekushawishi mpaka kuingia Bagamoyo kwenye pool party ya Pisikali? Umefuata Pisikali nini?
Yeah.
Ha?
Eh.
Kwani Pisikali inakuwaje babu?
Si hapo mambo kama unavyoona, mashindano mbalimbali, miziki, kuchangamka, kuunganika watu wa sehemu mbalimbali. Kama mimi nimetoka mbali sana kisiwani Mafia.
Mafia kwa ajili ya pool party?
Yeah. Ndio.
Hivi Mafia kuna Pisikali kwani?
Ndo nimepata taarifa nikaona bora nije.
Inamaanisha Mafia hakuna Pisikali.
Yeah, Mafia hatuna piskali isipokuwa kule tuna bichi zetu tu, tunafanya kule Sandbank party na vitu vingine.
Au sio?
Yep.
Hivi ukisikia mwanamke anaitwa Piskali, huyo mwanamke lazima awe na vitu gani na vitu gani?
Awe na kipande juu na chini.
Unamaanisha nini?
Awe na nguo ndogo juu na chini. Naamini hiyo ndio Piskali.
Hiyo ndo Piskali. Bonge hivi,
Vyovyote atakavyokuwa.
mwembamba, mweupe, mweusi.
Vyovyote atakavyokuwa. Vyovyote atakavyokuwa. Vyovyote atakavyokuwa.
Hiyo ndo definition ya Piskali. Kila mmoja anao definition yake. Brother, inakuwaje mwanangu? Kama dawa.
Fresh kabisa.
Wakuita nani wewe?
Naitwa Ulomi Official.
Kitu gani ambacho umeenjoy leo siku ya hapa kwenye pool party ya Piskali?
Eh bana, sikwambie mtu kuna vibe fulani hivi watoto wa mjini wote tuko hapa, afu ukiangalia bebe zipo nyingi sana. Kwa nimeenjoy kuona wanawake wazuri. Afu nimeenjoy pia watu wanavyo vibe. Ujue kuna mambo mengi yametokea hapa katikati. Matatizo ya kifamilia, kinchi, nini, lakini leo tumebwaga chini, tumekuja Bagamoyo.
Inasemekana humu Piskali ndo nyingi kuliko wanaume.
Ah bana, si peace kali. Peace kali, peace kali. Yaani hapa watu wamejaa na waliojaa wengi ni wanawake. Kwa hiyo ni show yao. Sisi tumekuja tu wenye mwezi, wavuaji, wapoaji, wakurungwa, tumekuja kutulia.
Wewe lakini si una mpenzi?
Mpenzi na hata malove bites tunayaona mjomba.
Sasa leo imekuwaje umekuja peke yako hapa? Unataka tungoe tena Piskali nyingine?
Hamna, lazima ujiongeze.
Eh bwana, mambo yote hapa kutokea Bagamoyo, katika pool party ya Piskali in town, na mambo ndio umeweza kuenjoy kama hivyo. Mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV. Stick on me.